Waendesha bajaji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha ikiwemo katika eneo la Ngusero wamelalamikia kitendo cha bajaji zao kuchukuliwa vifaa pale ambapo zinakutwa katika eneo la kutengenezea magari bila kupata taarifa yeyote.
Naitwa Abdul Mohamed, ni dereva bajaji Ngusero na ni msemaji wa kikundi cha madereva bajaji Ngusero. Hao mabwana badala walivyokuja hapo, hao wa manispaa. Ngoja, hao sio ndio wanakaa majembe. Walivyokuja wamekamata vifaa vya bajaji wameingiza huko ndani. Tukapiga simu kwa mkurugenzi. Mwenyekiti wetu akapiga simu kwa mkurugenzi, akaambia anawapigia vijana wake waje hapo. Wakaja, walivyokuja hapo tukazuia gari ili walete watu waliokamata vyombo vyetu. Tumewauliza pale kuhusu kukamata vyombo vyetu, wakasema hatuhusiki, kwani sisi ndo tuliowakamata. Tukawaambia kwani nyie hamuhusiki, kwani nyie hamuhusiki? Wakasema tunahusika. Nikamwambia sasa inakuwaje mnasema mpaka wale waje, na tumepiga simu hao waje, kwa nini waliokamata hawajaja? Kilichotokea, yeye ndo akapiga simu polisi, anasema kwamba sisi tumeandamana, madereva bajaji wameandamana, tunazuia gari zao, yani tunazuia wasifanye kazi, na wakapiga simu polisi kwamba sisi tuje tukamatwe sisi kwamba tumezuia gari yao wasifanye kazi. Yani na polisi walivyokuja wanasema kwamba wamezuiwa, yani sisi tumeandamana tumewazuia. Kama hili swala linahusika kuzuia gereji bubu, mimi siwezi kuja hapo kama nitaona kibao gari duka hili limefungwa, siwezi kanyaga hapo. Lakini mimi ninapokuja duka liko wazi, naingia, nataka huduma zangu, ninapohudumiwa naondoka. Mimi nimekuja gereji kutengeneza chombo changu. Wewe unakamataje, unachukuaje kifaa cha chombo changu afu unasema eti tunazuia gereji bubu? Mfano ni mimi bajaji yangu mimi mwenyewe imechukuliwa, imefunguliwa tairi, imebebwa na truck shaft, bajaji iko pale. Kuanzia saa, nimeweka bajaji kuanzia saa 2, kuanzia saa 5 bajaji iko pale. Mpaka sasa hivi unamuuliza yeye, anakuambia tu umuite ukaende nikamkamate fundi. Mimi nitapelekaje hesabu ya bosi?
Kwa jina naitwa Hussein Musa Kachenje. Mimi ni dereva wa Sombetini, bajaji wa Sombetini. Ila kilichotokea leo ni kwamba, sintofahamu wa leo ni kwamba mimi nimeleta asubuhi bajaji yangu gereji ili bajaji yangu itengenezwe. Wakati fundi yuko katika hali ya matengenezo, wakaja watu ambao siwajui, hawajaonyesha vitambulisho, hawajaonyesha kitu cha aina yoyote, walisema tu sisi tunataka tukomeshe bajaji bubu na gereji bubu mtaani. Katika sana kukomesha gereji bubu mtaani, wakaja wakachukua spare zangu ya tairi na vifaa vingine kwenye bajaji. Wakasema tufuate hadi. Kuwafuata wanasema hivi, sisi hatuna maelekezo mengine, tulishatoa maelekezo kwamba gereji bubu mtaani hazitakiwi.
Mimi naitwa Kasimu Bwanga. Sawa. Kazi yangu mimi ni dereva bajaji. Mimi nilikuwa kwa fundi nimekaa. Wakati nimepeleka bajaji yangu kurekebishwa. Fundi ni huyo hapa. Ikatokea jamaa ambao hawajajitambulisha na kitambulisho cha aina yoyote, wakaja pale. Walivyokuja wao pale, walichofanya hata kusalimia hawajasalimia, wakachukua vifaa, baadhi ya vifaa ambavyo vimefunguliwa kwenye bajaji, ambaye ni foko na tairi mbili, ambazo hizo bajaji hadi sasa hivi zimening'inia pale kwa fundi. Baada ya kuulizwa wakasemaje kwamba ni tunasafisha gereji bubu, ndio walivyodai wao. Tukawaambia hata kama ni gereji bubu, si mngemwambia mwenye gereji akafunga gereji, si tusilete vifaa vyetu hapa. Walichodai wao ni kwamba hivi wao wamechukua ile tairi na foko, kuna maana faini yake ni 200,000. Bila 200,000 hautoi hivyo vitu.
Jina langu ni Paulo Msele. Mimi ni dereva bajaji. Mimi ni dereva bajaji wa Ngusero. Tunafanya shughuli zetu kutoka Ngusero kwenda mjini. Mimi ninachoona hapa sisi kwa kweli tunaonewa, kwa sababu tunaonewa kitu kimoja. Sisi hatuhusiki na kujua kwamba ili duka ni sehemu halali au sio halali. Sisi tukiona duka limefunguliwa kwa maana yake linalipa kodi na kila taratibu, sisi tunaenda pale tunanunua spare, na kama wako vijana wanapata riziki ndogo ndogo, unampa shilingi 500 na kufungia ile spare. Sisi tunapeleka kazi pale. Sasa kitu kilichotokea leo ni swala ambalo ni la fundi, swala la mwenye duka. Sisi madereva bajaji inabidi litukosti. Cha kushangaza, mwandishi wa habari, mimi naomba uende mwenyewe ukaangalie magereji ambao wameenda kukamata bajaji zetu bado yanaendelea kufanya kazi na yapo wazi.
Na mafundi wanaendelea kufanya kazi. Lakini sasa sisi wanatuhujumu sisi, na kama jambo la namna hiyo lipo, kwa nini hawakuweka barua hapo tukasoma ikawa kitu cha wazi? Kwa nini wanafanya vitu vya vificho vificho? Wanatutesa, tunateseka. Tunamuomba sana rais wetu Mama Samia, tunakuomba mama yetu, popote pale ulipo, sisi ni vijana wako, tunatafuta mkate, tunatafuta vihela vidogo vidogo sana, tunapeleka mahesabu. Sisi Ngusero tuko zaidi ya vijana 150, tunapeleka mahesabu ya watu. Bajaji zilizokamatwa mpaka sasa zinaenda 10. Nadhani ziko zinaenda 10 sasa mpaka sasa hivi pamoja na pikipiki. Mama, tunakuomba, tunakuomba mama yetu, tuko chini ya miguu yako mama yetu. Tunaomba utuangalie sisi vijana wako, tunakuomba sana mama yetu.
Baada ya malalamiko hayo, Ayo TV imemtafuta mkurugenzi wa jiji la Arusha John Pima ambaye amekiri kuna operation ambayo inaendeshwa kwa ajili ya kuondoa gereji bubu katika jiji la Arusha.
Sisi tunachofanya au wame exaggerate tu vitu kwa maana kwamba labda wana ajenda yao,
Ndio. Ndio.
lakini kuna azimio la baraza la madiwani la kwamba gereji zote ziwe eneo la gereji.
Ndio.
Unaona? Tuna watu ambao wanatengeneza magari katikati ya mji, na unakuta kwamba unaenda na gari yako, ana ka space kake pale anakutengenezea, anamwaga oili
Ndio.
na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Sasa wale wote
Ndio.
tulipokaa sasa kwenye baraza la madiwani, madiwani wakasema kwamba wawe eneo lao,
Ndio.
na eneo lao liko Suye kule kata ya Moshi, kata ya tunaita Kimandolu,
Ndio.
ambako ndo wametengewa maeneo kule, wanatakiwa sasa wote waende kule. Na tangu mwezi wa 5 huo maamuzi yalipofanyika, walipewa notice ya kuhama.